Habari za leo. Karibuni sana. Kuwa na viwanda hapa Zanzibar na sisi tunaliunga mkono na tuna maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya viwanda, na tutafurahi tukiweza kushirikiana na tusiwe washindani, tukasema kwamba kinachozalishwa Zanzibar kionekane ni kama kimezalishwa Tanzania.
Rais Dr. Mwinyi ametoa pongezi hizo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na Meja Jenerali Saadi Mhize, mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa MSD, akiwa amefuatana na ujumbe wake. Katika maelezo yake hayo, Rais Dr. Mwinyi ametoa pongezi kwa hatua zilizoanza kuchukuliwa na MSD za kutaka kuanzisha viwanda hapa Zanzibar ambazo zitapelekea kutotegemea dawa kutoka nje ya nchi, hali ambayo athari yake imeweza kuonekana katika kipindi hichi cha maradhi ya COVID-19 duniani. Rais Dr. Mwinyi ameeleza ipo haja ya kuonekana bidhaa zinazozalishwa Zanzibar ambazo ni sehemu ya biashara kutoka Tanzania na kuondoa vikwazo vya kibiashara ambavyo hapo siku za nyuma vilikuwepo. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kutoa ushirikiano mkubwa kwa Bohari ya Dawa MSD ili kuhakikisha azma yao hiyo inapatiwa ufumbuzi wa haraka, hasa ikitambua ina uwezo na uzoefu mkubwa katika fani hiyo. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameeleza haja ya MSD kuleta vijana ili kutoa utaalamu na mafunzo kwa watendaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kujifunza juu ya mfumo wa ununuzi, uhifadhi, usambazaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba. Mapema Meja Jenerali Salim Mhize akitoa maelezo kwa Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa MSD inadhamiria kuja kuwekeza Zanzibar kiwanda cha dawa ambacho kitakuwa kikubwa kwa Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki na hata nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC.
Niliamua baada ya kupata tatizo la corona, tukapata tatizo kubwa sana la upatikanaji wa vifaa vya hospitali, gloves. Kwa hiyo nikaona bora tuanze kujenga viwanda vyetu. Tulifanya hivyo mpaka sasa hivi tumefikia assembly ya mitambo.
Ameeleza kuwa Bohari ya Dawa imekuwa ikichukua hatua za makusudi za kuhakikisha inajenga viwanda kwa ajili ya utoaji wa vifaa hivyo, na tayari kwa upande wa Tanzania bara wameshaanza ujenzi wa viwanda kama hivyo. Sambamba na hayo, Meja Jenerali Mhize amemhakikishia Rais Dr. Mwinyi kufanikiwa kwa azma yao hiyo ya ujenzi wa kiwanda cha dawa hapa Zanzibar kutasaidia kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa dawa hapa nchini. Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.